Ndugu mtazamaji wa First TV TZ, ni kualike tena ungana na mimi ili uweze kupata matokeo ya mechi za AFCON zinazoendelea katika nchi ya Farao huko Misri. Leo tuna timu nne ambazo kuna timu mechi mbili zitakazochezwa saa 1 jioni. Mechi ya kwanza atacheza Morocco na South Africa. Mechi hiyo itachezwa saa 1. Kwa hiyo tunaona kinyota timu zote zimejiandaa vizuri, lakini tunaipa Morocco asilimia ya juu, kwani tunaona amejiandaa vizuri sana na anaweza akacheza vizuri sana na anaweza akapata ushindi katika mechi hii, kama ushindi wa goli 1 ima ushindi wa goli 2. Na pia katika kipindi cha pili inaonekana kwamba huyu South Africa na yeye anaweza akaja juu zaidi na akaweza kurudisha goli hilo na ikawa ni draw mechi. Kwa hiyo inaangalizo, kama Morocco atapata goli kipindi cha kwanza akapata goli, basi kipindi cha pili itakuwa ni draw mechi na ndiyo itakuwa Morocco ameshinda. Lakini kama Morocco hakupata goli kipindi cha kwanza, kipindi cha pili South Africa wanaweza wakaja juu pia na kama Morocco atapata goli moja, kipindi cha pili ya South Africa atarudisha na wanaweza akawa 1-1, au kama hakupata goli Morocco kipindi cha pili pia inawezekana goli sipatikane na ikawa ni draw mechi. Lakini tunampa asilimia timu ya Morocco kwamba anaweza akatoka kidedea dhidi ya South Africa. Mechi nyingine inayochezwa saa 1 jioni ni mechi ya Ivory Coast na Namibia. Ivory Coast wamejiandaa, lakini Namibia pia wamejiandaa vizuri sana. Tunaona timu ya Namibia kwamba iko vizuri sana na inaweza ikacheza vizuri na kupata goli kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili inawezekana Ivory Coast goli hizo zikarudishwa na wakatoka draw mechi pia. Kwa hiyo tunaangalizo ni kwamba Ivory Coast, Namibia wakipata goli kipindi cha kwanza inawezekana yakadumu mpaka kipindi cha pili, kwa sababu tunamuona nyota yake iko juu sana na ndio anaweza akawa mshindi katika mechi hii. Lakini angalizo, kipindi cha pili inawezekana pia na Ivory Coast wakaja juu wakarudisha goli na ikawa draw mechi. Kwa hiyo tunasema kwamba Namibia ndio yuko juu kwa goli 1-0 au 2 au 1-0, yuko juu zaidi. Kwa hiyo la mwisho kabisa, ndugu mtazamaji na mpenzi wa First TZ, kumbuka kwamba huu ni utabiri, unaweza ukabadilika wakati wote kutokana na jitihada za timu na jitihada za kamati za ufundi. Mwisho kabisa nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa watu wengine ili uweze kupata matangazo yetu moja kwa moja. Karibu sana. First TV TZ iko pamoja na wewe, matokeo ya AFCON kila siku. Asanteni sana.